Niwe jasiri kwa amani nayo yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha eti nikirukaruka, Hosana, yaniburudisha. Yes. Hii ni nzuri sana. Ndio. Sasa je,
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Hakuna.
Akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Hii ni nzuri sana kwa kweli, inapendeza kweli kweli. Wewe ehe, wanapendeza,
Niwashukuru sana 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 kwa upendo huu na kwa namna ambavyo mmekusanyika hapa kukaa pamoja na wamama wajane kuwatia moyo. Ni jambo jema sana. Basi tusimame.
wanapendeza kabisa, wana raha zote.
Usije kinyonge, njoo kwa furaha kabisa.
Hili tukio linauzwa live duniani. Yes, Superwoman. Aha. Twende sasa.
Tunawapenda sana wamama, tunawapenda mno.
Yes.
Shukuru sana kwa heshima hii ambayo mmenipa na upendo wa kipekee sana. Niwapongeze kwa yote. Basi katika kipengele hiki cha keki, tunaamini keki ina maana nyingi, mojawapo ikiwa ni ishara ya upendo. Basi mimi ni ibariki keki hii kabla ya kuikata katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Aine Mushi, katibu msaidizi, na Mama Beatrice Kaya, mtunza hazina. Baba mchungaji, kikundi cha wanawake wa Agape kinaongozwa na kanuni ambazo zimeainisha madhumuni, muundo wa uongozi, kamati mbalimbali za huduma, sadaka na michango, na pia uwajibikaji wa kila mwanaagape. Kanuni hizi zimekifanya kikundi kuwa endelevu na kufanya kazi ya Mungu kwa malengo katika mtaa na sasa katika usharika hadi tulipo leo mwaka wa 2024. Agape ni ya wanawake wote wa usharika wa Kiluvya wanaopenda kwa hiari yao kujitoa kwa huduma na kutumika kwa bidii. Agape inaongozwa na kusimamiwa na neno linalotoka Yohana, mlango ni ule wa 12 mstari wa 26b, unasema, tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Baba mchungaji, Agape imesimama katika neno hili ambalo limeiongoza kupanga na kutekeleza yafuatayo, ambayo nuru yake haijapata kuzimika tangu 1994 hadi leo. Machache kati ya mengi yaliyofanywa na kundi hili la watumishi wanawake ni pamoja na: moja, kuwa na semina za neno la Mungu na maombi ili kuwaimarisha wanawake katika utumishi wao, katika nyumba zao na katika kanisa. Pili, kuwa na semina za kuongeza maarifa ya mwanamke na kupanua ufahamu katika masuala mbalimbali ya afya, mapishi, lishe bora kwa marika yote, magonjwa mbalimbali kama saratani, sheria ya ndoa na mirathi, msongo wa mawazo na athari zake na kadhalika. Tatu, kuwaona wazee na wahitaji wanaotuzunguka bila kujali dini katika eneo la Kiluvya. Na hii tunafanya mara moja au mara mbili kwa mwaka kwa kushirikiana nao kwa neno, maombi na pia kuwapa zawadi mbalimbali.
Simama mtetee mjane, simama mpiganie mjane. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hatakuacha. Amen. Na Mungu hatakuacha. Nani atakayemtetea mjane, atakayempigania mjane? Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Angalia nafasi ya huyu mama ili uone baraka zake. Mmoja anaitwa Dorcas ambaye alikuwa akiwahudumia wajane. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akiwatumikia wajane, alikuwa akiwashonea mavazi wajane. Hata yule Dorcas alipougua katika hali ya kufa na akafa, wajane waliandamana wakakata rufaa mbinguni kwa ajili ya kurudishiwa huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikwambie mama ulioko mahali hapa, hata baba ulioko mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna mauti na msiba, madamu umesimama katika nafasi ya Mungu kumtetea na kumpigania mjane, hakika kwa maombi ya mjane, chozi la mjane, haijalishi ya kwamba ulikuwa umekufa, mbinguni rufaa inakatwa, unainuka kwa sababu bado wanakuhitaji. Haleluya. Mlango wa 17 mstari wa 9 mpaka wa 11 tunamuona mwanamke mmoja mjane wa Sarepta. Bwana asifiwe. Haleluya. Mjane wa Sarepta ambaye aliyemhudumia Eliya. Njaa imeingia katika nchi, hali ni ngumu. Yule mjane hana mume, ya kwamba angalau kuna mkono wa pili wa kumpa mkono wa shirika. Upo mkono mmoja, amebaki na mafuta kidogo, amebaki.
Lakini ninyi kwa sababu kitu mnachofanya ni cha Mungu na huduma hii ni kubwa sana, ndio maana kila siku nafikiri mnazidi kufanikiwa, mnazidi kuendelea, mnazidi kupata maono mapya na kazi ya Mungu inaendelea. Kwa kweli mimi niupongeze sana uongozi pamoja na wote wana umoja wa kundi hili la Agape kwa mambo makubwa ambayo mnayafanya. Mungu awabariki sana.
Biblia inasema siku hii ni siku aliyoifanya Bwana, tutaifurahia na kuishangilia daima. Bwana asifiwe. Na hiyo imejidhihirisha kwa maneno ambayo tayari yameshazungumzwa kwamba tayari siku hii itakuwa kumbukumbu kwa kila mmoja wetu ambaye amefika au kukanyaga mahali hapa palipoandaliwa na wamama wa Agape. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema na kibali cha kufanya shughuli hii kwa niaba ya uongozi wa Agape kwa maono haya ambayo yalikuwa kwenye mpango kazi kwamba mwaka huu Agape Family ikae pamoja na wajane. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba maono haya yametimia kwa namna ambavyo tayari imeshasemwa. Tumrudishie Mungu sifa na utukufu.
Mtu anaweza akasema ni kula, ni kunywa, ni zawadi, ukaviona ni vya kawaida, lakini na kuhakikishia hakuna kitu ambacho ni muhimu kama hili wazo, haya maono yaliyokuja kwamba Hebu tuwachukue wajane tukae nao. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana sana. Pale lile ono lilikotoka, Mungu akaongeze akatokea mengine mengine kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia historia. Kikundi cha Agape kina takribani miaka 30 sasa. Miaka 30 kabisa kufikia leo, tukienda kwa historia ya mwenyekiti wa Agape sasa. Kitu kama hiki hakijawahi tokea. Kwa nini tusione kwamba ni muujiza wa Mungu kabisa kwa wakati ambao maandalio Mungu amefanya hili? Kwa hiyo tunamtukuza Mungu mno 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 kwa ajili ya kilichozaliwa ndani ya viongozi wa Agape, wana Agape kwa ujumla, lakini kikafanya hii baraka kubwa sana ambayo imetokea. Mungu amewafanya kina mama wa Agape, mmetufanya sisi wajane tumeimba kwa furaha. Tumemtukuza Mungu mioyoni mwenu. Mmemgusa Mungu na Mungu aendelee sana kuwabariki. Uliza, ni nini kinafuata kina mama wa Agape? Haya maono ndio itafika mwisho au kutaendelea? Ni nini kinazaliwa baada ya hapa? Mungu awape nguvu, mkafanye kingine ambacho kitaendelea kumgusa Mungu. Tuachie neno hili katika Luka mlango ule wa 6 mstari wa 38. Anasema wapeni watu vitu kama ambavyo mmetupa vitu. Mungu awabariki. Mmetupa vyakula, mmetupa vya kunywa, mmetupa vya rohoni, lakini pia hata na pamoja na kwamba tukuja na mayatima wetu, mmetupa cha kupeleka kwa yatima wetu. Ndio sababu nasema hakika kama ni kutembea na neno la Yakobo mlango wa 1 mstari wa 27, Mungu awabariki. Mmefanya hayo.
Kutoka kushoto liende kulia na kulia kushoto. Tukaliombee hilo, Mungu akaliweke muhuri, tukaanze kutumika kwa bidii. Muda wetu wa kuishi ni mfupi kwa wengi wetu, au niseme kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, jioni njema, mkafurahie zawadi zenu wajane, na asanteni wenzangu wana Agape. Amen.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Amen. Hallelujah. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Amen. Hallelujah.
Twende sasa. Roda kwenye mkono wake jamani. Anadua kidogo. Twende. Haya, tumpokee mwenyekiti jamani, tumpokee mwenyekiti. Twende sasa, twende.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa.
Ni bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma.